Kucheza wapi? Eh? Nimekuangalia, nimekukosa. Eti. Ulikuwa umeenda kucheza wapi? Kumbe. Mm. Umeuacha ule ukorofi wako? Hmm? Au bado unawapiga wenzako? Au wapigi? Eh, utakuwa mtoto mzuri. Mimi nataka usome usome kabisa, sawa eh? Eh, uache tu mambo ya kijinga kijinga yale, sawa? Eh, usome. Ukitoka sasa hivi chekechea, sawa? Unaenda darasa la kwanza. Sawa? Nitakununulia zawadi nzuri ukiwa wa kwanza, ukiwa unashika wa namba moja na pamoja, nakununulia zawadi nzuri, sawa? Umenielewa lakini? Ehe, ila mambo ya korofi korofi mimi siyataki. Sawa? Eh, ukiwa mtoto mzuri mimi nitafurahi kweli, sawa? Ehe. Mambo mengine sasa. Eti.
Baraka, nimewatafuta kumbe mpo hapa.
Utatutafutaje nyumbani jamani?
Hapana.
Eh?
Baraka mwanangu. Nenda ukalale. Nataka nakia babako.
Mtoto akalale mapema hii kweli?
Kalale mchana sana kama fanya nini? Nenda.
Ungemwacha tu.
Nenda chumbani kukojoa kalale. Nikukute unacheza.
Eh? Haya. Ni ya kwako na mwanao. Karibu.
Asante.
Niambie. Mambo mengine.
Safi.
Nipe harakati.
Harakati gani sasa?
Kwa upo upo tu.
Nipo nipo?
Eh, upo upo tu.
Hapana.
Kwa sababu naona upo upo, nikiangalia hata ukiangalia angalia uchafu. Uchafu. Kumwambia wewe mfanyakazi angalau afagie fagie mwana.
Sio kazi hiyo, kazi sio kazi yangu.
Sasa sio kazi yako kumuhimiza afanye usafi. Leo nimezunguka huku ningesema nije nipumzike huku, nakuta angalia hizo nanili hayo mauchafu uchafu hayo.
Tino ni mzembe mno.
Sasa wewe ndo unatakiwa umuhimize.
Mbishi.
Unatakiwa umuhimize wewe ili kusudi
Uje ongee naye wewe.
Kwanza yuko wapi sasa?
Yupo huko. Muda wote yuko na simu.
Tino! We Tino! Sawa. Njoo mara moja. Ona hii kazi. Tino mzembe. Afu wewe umekaa tu, umerelax.
Sasa mimi nitamfanyaje yule mtu mzima?
Sasa hata kama ni mtu mzima, mkumbushe basi. Haya bwana. Maana naona nyinyi mambo yenu hapa. Nisipokuwepo tu ndio inakuwa hivi. Eh? Kweli?
Ndio hivyo. Sasa
Naona kubali kirahisi kabisa.
Naam boss, ulikuwa unasemaje boss?
Oh, Tino.
Naam.
Hivi hata ukiangalia na wewe mazingira unalizika nayo kweli?
Kwa kweli hamna.
Au huwa mnafanya usafi tu kule mbele huku nyuma mzungukie?
Hamna, nazunguka kabisa hata huku. Sema tu vumbi yani leo lilikuwa la hatari, yani nimesafisha sana yani tenda taka zote zikaja huko.
Sasa hebu fanya kitu kimoja, sawa?
Naam.
Jitahidi kuwa unazungukia na mazingira ya huku nyuma.
Sawa, sawa boss.
Maana uchafu unaweza kuwa unajirundika huku, alafu wewe uzungukie huku. Uchafu unakaa muda mrefu.
Sawa boss. Nimeshakuelewa.
Sawa? Hebu jitahidi nenda kachukua fagio, jitahidi kukusanya huo uchafu wa kule alafu ukachome moto.
Nimeshakuelewa boss. Naam boss, nimeshakuelewa boss.
Fanya basi hivyo, sawa?
Haya boss, nimeshakuelewa.
Jitahidi sana yani.
Haya haya.
Haya. Mfanyakazi mchangamfu, eh? Lakini wewe unashindwa kuchukua yani, kuwa makini basi, sawa?
Sawa mume wangu.
Sio kwamba unakaa usikae kizembe sana. Sawa, nimekuletea kusaidia kusafisha mazingira haya. Sawa eh? Lakini usiwe mzembe kumuhimiza. Sawa eh?
Sawa.
Nielewe.
Usijali.
Tahakikisha hiyo hivyo? Kweli? Kisi hapo. Asante. Sasa fanya kitu kimoja mke wangu.
Ndio.
Huyu mwanetu huyu. Sawa.
Sasa fanya hivi. Sawa. Hebu
Vipi tena?
na huku umefuata nini?
Wewe, mume wangu.
Eh?
Lindo.
Sasa mbona mnakuja hadi huku, mnanifuata hadi huku?
Mume wangu. Jamani mume wangu. Babaraka. Babaraka.
Nimehamia mjini Lindo. Ukayasahau madeni ya Bi KABAGHOLE.
Sasa nitakuja huko kijijini.
Babaraka.
Bi KABAGHOLE amenituma nikuletea hizi taarifa.
Fanya kitu kimoja, kanichukulie ile simu yangu ndogo ndani. Wai basi eti.
Aya.
Leo usiku ufike katika kilinga cha Bi KABAGHOLE.
Sikia, sikia. Kamwambie basi.
Mimi sina la kuongea Lindo. Ndo naondoka hivi.
Nakuja.
Mume wangu. Nini tena?
Ah, umeshaileta?
Yeah.
Asante, asante. Nisikie umeuma kidogo.
Sasa hivi tu.
Yaani kama kichwa kinaniuma vile. Sielewi kidogo.
Pole mume wangu.
Naomba tu nikapumzike ndani. Sawa. Ila
Nini?
fanya kitu kimoja. Twende unisindikize. Hey, safari ya wapi tena?
Babaraka, mimi naondoka.
Unaondoka tena unaenda wapi?
Naondoka naenda kwetu.
Sasa mbona bila taarifa? Eh?
Nimechoka humu ndani kelele jamani, mimi silali.
Hebu sikia basi, hebu fanya kitu kimoja, sawa?
Nifanye nini?
Naomba tukae tuzungumze.
Hapana, mimi naondoka.
Sasa utaondoka bila taarifa yoyote kweli? Eh? Mtu unatoka kazini na kukuta huko kwenye hali hii hapa. Umebeba mabegi unataka kuondoka, unaondoka unaenda wapi?
Babaraka, nimechoka yani humu ndani silali, kelele juu ya bati.
Eh? Kinachokuchosha ni nini mke wangu? Eh?
Jana nimekukuta mle bafuni, ulikuwa unafanya nini?
Basi mke wangu, sikia nikwambie. Ulipaswa unisubirie nitoke kazini nije nyumbani tuzungumze, ndio uchukue uamuzi wa kuondoka. Sio kwamba mimi sipo unachukua mabegi unaondoka. Sio uamuzi mzuri mke wangu. Sawa? Naomba unielewe. Leta hivi begi. Twende tukaongee ndani. Sio mahali salama pa kuzungumzia hapa nje. Naomba unielewe mke wangu, sawa?
Sawa.
Naomba unielewe. Baraka, twende ndani bwana. Twende ndani. Tatizo nini mke wangu mpaka unachukua maamuzi ya kuondoka?
Hujui tatizo?
Sielewi.
Humu ndani silali. Kelele juu ya bati. Alafu na jana usiku mle bafuni ulikuwa unafanya nini?
Mke wangu, sijafanya chochote usiku mimi.
Kwanza sijakuona. Niliona kila kitu, huwezi nidanganya.
Mke wangu, usifikirie mambo mabovu. Wewe ni mtu mzima sasa. Sawa? Hebu naomba unielewe. Usichukue uamuzi pasipo kufikiria. Sawa? Angalia mtoto wetu hapa. Sasa hivi unasema unaondoka. Unaondoka unaenda nyumbani. Unategemea huyu mtoto ataishije?
Naondoka naye. Ataishi hivyo hivyo. Kwani mimi naishi vipi?
Huyu mtoto anapenda aendelee na masomo yake. Sasa utakapoondoka, mke wangu, usifikirie hivyo.
Kula nyumbani kwani azisome?
Sawa? Hebu kuwa na mawazo chanya.
Usiwe na mawazo hasi. Sijui umeelewa mke wangu.
Ndio, nimekuelewa.
Naomba hebu fikiria tu, ukae ujenge familia. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Kwa sababu haya mambo mengine achana nayo tu.
Ndio, nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini naomba nieleze tatizo ni nini?
Tatizo la nini tena? Eh?
Unieleze jana ulikuwa unafanya nini?
Mke wangu. Siwezi nikakuficha mke wangu. Sawa? Kiukweli mimi nilikuwa naishi na babu yangu. Sikupata kuishi na wazazi wangu. Na babu yangu kipindi amezidiwa, anataka kufa, alinikabidhi mikoba ya kichawi.
Mikoba?
Ndio.
Kwa hiyo ni mchawi?
Simaanishi hivyo.
Ila
Ila
Naomba unisikilize mjukuu wangu.
Ndio.
Nataka unatoa kimoja na kupa maelekezo. Niletee pembe la ndovu.
Sawa sawa.
Linda. Naomba shika kwa mikono miwili. Kijana wangu.
Nakusikiliza babu.
Hiki nimekukabidhi kitendea kazi. Ukifanyia vizuri, maisha yako yote yako hapa. Utafutaji wako wa mali na mali zote zingatia hapa. Masharti nitakupa. Usisite kuvuka bahari, usisite kuvuka mito, pia visiwa. Naomba hii pembe la ndovu hili, ukihitaji kuondoka safari au unapotaka kuondoka kuelekea safari nyingine au kijiji ng'ambo, sontea kule kule, mafanikio utayapata. Naomba nipe kingine chenye kamba nyekundu.
Babu.
Hii hapa.
Nakusikia babu.
Ni dawa tunayotumia katika chama wa washirikina.
Unasemaje?
Nilivyokuambia ndo hivyo.
Babu.
Kuna mkuu mwenzangu Bi Kabagole atazidi kukuelekeza kilingeni. Naomba niletee kingine. Mjukuu wangu. Mjukuu wangu.
Babu.
Hii hapa kuna dawa ya kuua.
Ya kuua?
Ndio mjukuu wangu Lindo.
Babu, kuua tena?
Chukua kidogo unaweka utosini, nyingine unaweka kitovuni, puliza unakoelekea. Kama kuna mpinzani wako utamkuta na hali mbaya. Naomba uweke. Mjukuu wangu, kilingeni kwa Bi Kabagole nadaiwa na madeni ya kutoa kafara. Naomba madeni hayo utayatoa mwenyewe na kafara utawapa kilingeni. Bi Kabagole bado ananidai.
Babu, nitawezaje kufanya yote hayo sasa?
Mjukuu wangu.
Babu. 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 Babu, amka babu. Babu, mbona unaniacha mapema hii babu? Sina mwelekeo wote babu. Babu, wewe ndo ndugu yangu uliokuwa umebaki. Leo hii unaniacha babu. Babu. Babu amka babu. Babu, kwa nini unaniacha mapema hii babu? Babu, mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa babu? Amka babu. Babu. Niende wapi sasa mimi? Vyote hivi mimi nitavipeleka wapi? Babu, amka. Babu. Mbona hivi babu? Babu, nifanye nini sasa mimi babu? Hivyo ndio ilivyokuwa mke wangu.
Lakini mume wangu.
Ndio mke wangu.
Naomba kesho tuende kwa mchungaji.
Kwa mchungaji?
Ndio, twende kwa mchungaji tukaombewe.
Sawa mke wangu. Mimi niko tayari. Haya, nashukuru. Haya ndio maneno sasa unapenda kusukasuka tu.
Hapana.
Haya.
Unaona nani?
Eti. Napenda sasa. Sasa wewe unakuja unajiumiza kichwa tu. Kwa maana kila mara kichwa kinauma, kichwa kinauma. Eti.
Hata siumi.
Nasikia mtoto.
Mume wangu.
Nini tena?